Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Baada ya kufika kwake bwana South Africa, naona ameanza kujibu watu tena kwa mafumbo, kwa sababu watu wanabonga bonga sana. Sasa watu wanaongeaongea sana.
Mnaongea ongea sana.
Sasa yeye amefika kwake, ni muda wa kuanza kuwajibu mdogo mdogo kwenye yale mambo ambayo mlikuwa mnamdisi mnamsema, ameanza kuwajibu mdogo mdogo.
Yeah. Kila mmoja.
Kwanza tuwakumbushie tu kwamba jana bwana watoto walimsumbua sana.
Of course sana.
Walimsumbua sana, wakawa wanalia sana, akaposti picha, ilikuwa ni video aliposti Mama Dangote asubuhi, inaonyesha wale watoto wakuwa wanalia na nini na vitu kama vile. Baadaye tena John John hivi akaposti tena nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha wale watoto wapo, yani Kanila ni kako na tablet yake, kako na nani, kako na dada yake, au sio?
Nila. Dadake. Yeah.
Lakini dada yake sasa ambaye ni Tiffah alikuwa anaonekana ana mawazo sana bwana.
Bado hajawa na furaha.
Yani
Yani hayuko sawa. Kwa sababu unajua hata ile asubuhi ana ile jana ambayo video aliyopost Mama Dangote mtoto analia. Analia anataka babake.
hata Zari kwenye ile video anasikika anamwambia kwamba kwa nini unafikiria sana? Kwa nini unaonekana una mawazo sana yani nini ambacho unakiwaza?
Unawaza nini?
Yani kale Katifa ni kapo tu, yani kanamwangalia tu mwenzake nini yeye, yani Nila ni yeye.
Dogo anamshamsha ni anafly.
Nila ni yeye yuko vizuri tu yani. Yani dogo muda wote, yani hata apelekwe sayari ya Jupiter.
Yaani chochote yani anaenda hata kama ambapo nenda peke yako anaweza katembea. Kwa hiyo hapo mwingine sasa huyu nani huyu Tiffah ndio kidogo bado yani bado wimbi la mapenzi ya baba. Ndio wengine wanaanza kufikiria mbali. Yule sio Diamond ndio maana hata hawazi. Damu ya Mondi haimo humo ndani. Kwamba damu kwa Nila ni bana hamna damu ya Mondi. Ndio maana yeye hana hata shtuki kitu chochote. Wengine wanasema kwamba hivi alipokuwa SOUTH, alipokuwa Bongo Nila ni maana yake hakuwa free. Yaani alikuwa hana furaha, amerudi kwao anajiachia. Kila mtu anaongea la kwake, lakini huyu mtoto mmoja wa kike ndo ana mapenzi ya kweli na babake kwa sababu ni mtoto wa Diamond OG. Sasa jamani, nyie hii familia ni ya kwenu jamani, eh? Lakini ndio hivyo, kila mtu ni mtazamo wake.
Sasa leo tena Zari the Boss Lady bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inaonesha hapa naona ameandika the living room, au sio? Kwamba chumba chake ambacho waga anaishi, sawa.
Chumba chake. Yeah.
Sasa kwenye hiki chumba kunaonesha kuna vitu vya thamani kweli, yani vitu ghali kweli kweli.
Okay.
Lakini kikubwa ambacho mimi nimekuja kugundua hapa, unajua kipindi cha nyuma kidogo tuwezaga kuwaletea watu moja kati ya caption moja hivi, ilikuwa ni comment ya shabiki mmoja hivi ambaye alimuuliza Zari kwamba Zari, siku zote wewe tunakuonaga na saa moja tu, Boss Lady gani una saa moja tu?
Eti boss lady, boss lady gani? Unaonekana na saa moja tu.
Akasema Zari the Boss Lady akaja akamwambia yule shabiki kwamba wewe unijua Rolex?
Achana na mambo ya Rolex.
Akasema achana mambo ya Rolex kwa sababu hujui hata maana ya Rolex.
Hujui. Na tukawaletea na tugeza.
Na tukawaletea na tugeza kwamba Rolex bwana ni nini, tukamwambia Rolex ni aina fulani za saa ambazo zinauzwa ghali, zinauzwa ilikuwa ni dola 5,000.
Dola 5,000. Dola 5,000. Zingine zilikuwa tofauti, kuna zingine mpaka dola 3,000 tuliona dola ngapi?
Unaona? Lakini ile ambayo ina ya Zari kabisa ile dola 5,000.
Aina kama ile ya Zari dola 5,000 11.
Milioni 10.
Tuliletewa na Tugeza pia. Alafu pia alipokuja Bongo tena, hiyo tena comment hivyo ilijitokeza, lakini hakujibiwa.
Ya, kwa comment ya hivyo kwamba saa hiyo hiyo.
Yule saa hiyo hiyo sawa, hata Yesu hakuwa na saa, lakini na wewe sasa, wewe kama boss lady, saa hiyo hiyo kila sehemu inabidi kununulie saa nyingine.
Hakuijibu hiyo.
Hakuijibu. Kwa maana yake onda aliona, lakini akabidi akaushe tu kwamba wanakaa vile wanamcheka kwamba mtu ambaye anavaa saa ya aina moja, yani saa kila sehemu ni ile ile.
Kumbe bwana ana saa nyingi za hivyo. So hata ile nali yake, yani hizo saa zake ambazo anazionyesha zote design kama ni za mtindo mmoja.
Ndo. Za aina moja zote kabisa zinaonekana ni za aina moja.
Yaani ni nali tofauti tofauti, lakini yani inaonekana yani mfanano.
Mfanano, zinataka kufanana.
Sio yani sio aina, ni zinafanana.
Kwa maana yake zinafanana, sio aina moja lakini zinamfanana tofauti tofauti.
Lakini makampuni tofauti tofauti.
Kwa maana yake alikuwa anaongea vile alisema sasa atamjibuje? Siwezi nikawajibu sasa hivi, ngoja tu nitulie. Ili nikifika nyumbani nataka ni acha nikifika nyumbani ngoja nitawaonyesha.
Kwa sababu sasa hivi nimekuja na saa zangu tatu tu.
Sasa imebidi awaonyeshe. Unajua aga anajibu kwa vitendo. Yaani huwa anataka kuonyesha kwamba mimi bana, nyinyi mnavyonifikiria mimi siko hivyo.
Maana mmeona masuala ya saa mnakomalia sana, lakini mimi mambo ya saa kama haya mbona mengi sana kwangu.
Mbona saa za kutosha?
Saa za kutosha nyingi mno.
Hivi kwani saa ina maana yani saa kwani ukiwa na hata moja si saga ni muda tu.
So, ukiwa superstar ndugu yangu huwezi kuwa na saa moja ndio wanaanza kukuchamba ndugu yangu. Kwa hiyo nitakuwa kidogo una tofauti tofauti kwamba leo umevaa nguo Si za muda, unaangalia muda na kupendeza pia.
Yani za nini yani saa?
Unajua saa sometimes ina mtu
Mtu unakuta hata aangalii saa, aangalii muda kwenye saa.
angalia hata muda, anachukua hata simu anaangalia, alafu saa anayo kapendeza nini.
Anaangalia kwenye simu
Unajua kwamba ukitupia na saa hivi mwanzo nilikuwa nimetupia gold pale saa moja kali, alafu nikaptia macheni ile saa unakuta hata haangalii muda kwamba eti angalia sasa hivi saa ngapi, hapana. Anachokifanya yeye labda anaweza kachukua kisimu chake akaangalia saa 8 sasa hivi. Lakini ndio hivyo. Saa inaongeza urembo. Alafu inakufanya wewe ni kuwa mtanashati zaidi.
Ukivaa saa?
Ukivaa saa unaonekana mtanashati. Kama ni mwanaume unaonekana gentleman, kama ni mwanamke basi unaonekana dada mmoja hivi makini.
I see. Kumbe ndo iko hivyo. Inabidi hapo nije ninunue saa ndugu yangu.
Inakuongezea thamani. Yaani kwamba huyu dada fulani anajijali, huyu gentleman saa ni kali nini, umependeza, sema da safi sana, ndio wanaume wanavyokaga hivi. Sasa ndugu yangu Zari, watu kuvaa saa moja wakamwandama.
Kwa kumbe sisi mwanangu, nani mimi mbona hata sikuonage na saa kama ni sifa za gentleman?
Naangaliaga muda kwenye simu. Naangaliaga muda kwenye simu.
Au wewe tayari umeshaoa hauna haja ya kupendeza?
Hamna, yani haijalishi umeoa ndugu yangu hata hujaoa, lakini saa ni baadhi ya vitu ambavyo vinakuongezea ni nakshi yani
Wanasemaga wanaume wengi au wanawake wengi wakishaolewa, yani hasa wanaume, aga swala zima la kupendeza wanaweka pembeni kwa sababu nini tena sasa?
Nataka nini sasa? Hapana, lakini inategemea na mwanamke ndugu yangu. Unajua mwanamke pia anajisikia fahari sana anapotoka, mume wake ametoka ndani, anatoka hata majani sasa, mkakaga mzuri huyo.
Anakuchochea.
Kwa hiyo mwanamke anajidai. Sasa ukionekana kachachoka huyu naye, yani cheki inakuwa sio vizuri mke wako ana yani wewe unasema nguo yako unavaga manguo gani? Ah, hapana mimi wewe maana unashindwa kuvaa nguo nzuri. Kwa mwanamke anataka upendeze ile asifi, yani mume wako unamjali, mume wako si vitu kama vile. Sasa mwanaume wengine ukishaoa unaanzia bana nitakavyokuwa bana. Ah, kwa nini?
Mwanamke hata kufua nguo mpaka ambiwe na mume wake.
Mpaka mume wake, nifulie nguo bana.
Nifulie basi hata kasuruali kamoja, ni kesho nikavae.
Nifulie. Mbona nguo zote chafu, nifulie basi hata moja hapo nivae. Kwa hiyo nakuwa so fresh. Kwa hiyo ni saa ndugu yangu naongeza utanashati fulani hivi za kutosha.
Zari anazo nyingi
Kwa wale ambao wanamuongea Zari kwamba saa ni moja, wanamuona nao kila siku, amefika nyumbani akabidi awajibu kwamba huwa kuna sehemu ni kama vile Sonara tu, yani masaa ya kutosha. Unajua ukienda Sonara pale unataka saa ya dhahabu hiyo, unataka ya almasi, unataka, kwa hiyo zipo tu kwa Zari zimepakiwa nyingi.
Za kutosha.
Kiasi kwamba akimwita hata wa Sonara akamwambia bana nauza saa zangu hizi hapa, nipe pesa, ni mtaji tosha kabisa.
Ananunua benchi nyingine.
Kwa sababu kama kuna saa ya milioni 11, huenda kuna nyingine milioni 5, milioni 4, milioni 2, milioni 1. Kwa hiyo unajikuta pale akizichanganya zile saa zake zote kama hizo, basi unaibuka hata na milioni hata milioni 25, 30, mtaji kabisa ndugu yangu. Milioni 30 zipo kwenye masaa. Au unakuta hizo ndo zile za waliopanga kwenye nyumba ya Mondi, zile hela zinaenda kununua masaa. Utafanyaje ndugu yangu?
Kwamba zile na kitengo chake ni saa tu.
Yaani yenyewe kwa ajili ya saa tu. Watoto watajua nakulaje.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Kwa wewe ambaye hujui maana ya kusubscribe au namna ya kusubscribe, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe, bonyeza na yenyewe ili ujihakikishie basi kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update kwa wakati.